Waiache iwe kavu, tuone mpira nani anacheza.
Waiache iwe kavu.
Waiache mechi iwe kavu, tusileteane masuala ya rushwa, tusileteane masuala ya hela, tusileteane masuala ya ushirikina. Hii mechi iachwe na serikali iingilie kati. Hii mechi ikionekana ina masuala ya corruption, hii mechi ifutwe kwanza.
Wasemaji waliitwa kwenye kamati ya maadili wote wawili.
Unajua hao wenyewe watu wa kamati ya maadili wanajua mtu ambaye analopoka lopoka ni yule Makengeza. Ndio mtu ambaye hana mdomo wake huna break.
Nani wewe?
Yule mwenye Makengeza, au sio bwana? Lakini Ahmed Ally ana ustaarabu kwenye kuongea. Kila mtu anajua. Ndio msemaji bora Afrika sasa hivi katika upande wa masuala ya mpira. Au sio bwana? Wanamuitia nini sasa? Hayo yote ni vitisho.
Wanawapa vitisho.
Hivyo vyote yani pale wamezuga kama wanawaita wote, lakini lengo ni kututisha. Lengo lao ni kututisha Simba. Ili mradi kwenye mechi tuwe wanyonge, na sisi hatukubali unyonge. Mimi ni muombe tu Ahmed Ally asikubali chochote atakachoagizwa. Kama ni cha haki sawa, kama kikiwa na cha kipuuzi aje aseme hadharani, nimetamkiwa 1 2 3, tujue mapema. Manake lengo lao ni kutudhoofisha.
Mmezamilia sasa hivi.
Sisi tumedhamiria na sisi tumejipanga kwenye mechi hii. Hii mechi tumejipanga. Hii mechi tumejipanga kweli kweli, wanatakiwa wajue hilo. Wachezaji wamejipanga, benchi la ufundi bora kabisa Afrika Mashariki sasa hivi limejiandaa kwa ajili ya mechi hii.
Watu upande wa pili wanasema hii ndio itakuwa, hii mechi ndio itaamua hatima ya Fadlu Simba Sport Club.
Sio kweli, kwa sababu sisi tumefungwa mara 4 tangu amekuja Fadlu hapa, tumefungwa mara 2. Wao ndo hata wakifungwa na Dodoma Jiji wanafukuza mwalimu. Lakini Simba hatuwezi tukamfukuza mwalimu kutokana na nini? Kwanza tunajua wakitufunga tunajua wametufunga vipi. Mwalimu sio kosa lake. Ushanielewa vizuri eh? Mwalimu sio kosa lake. Mwalimu anatengeneza timu. Kuna watu walikuwa wanajua kwamba Duchu kashaisha. Wewe mwenyewe umeona Tanga pale, nani Arusha pale, kitu kilichokwenda kutokea, alichokifanya Duchu. Bila mwalimu huyu Duchu hawezi kucheza mpira kama ule, unajua. Kila mtu anaona, au sio bwana? Fadlu ni bonge la mwalimu aise, huwezi kupata mwalimu kama yule. Sisi hatuwezi kuachana na Fadlu, nakwambia yani.
Hata kama apoteze.
Hata kama apoteze, kwa sababu kwanza tunajua akipoteza sio mpira. Akipoteza ni maluelue, ushirikina, rushwa na upendeleo.
Kwa hiyo ushakuwa na matokeo yako.
Sijakuwa na matokeo yangu kwa sababu hawa jamaa tayari tushasikia mbinu zao. Tushazisikia mbinu zao mapema. Tunaiomba serikali iingilie kati. Serikali yetu pendwa, serikali sikivu, iingilie kati hii mechi. Najua mama una mambo mengi ya kufanya. Itume wizara yako ya michezo iingilie kati hii mechi, waanze kufanya uchunguzi mapema.
Mapema kabisa.
Uchunguzi ufanyike mapema sana. Kwa sababu gani? Washatuandalia vitu vya maluelue kwenda kutufunga katika mazingira ambayo sio ya kimpira, ya nje ya uwanja, ambao ni amri za baadhi ya viongozi wako mama.
Ya nje ya uwanja.
Wanataka watuonee kwenye mpira wetu. Mimi nakwambiaje, kama endapo utopolo wasinge kuwepo kwenye mpira kwenye nchi hii, sasa hivi Tanzania inacheza kombe la dunia.
Wewe.
Wameharibu vitu vingi sana na bado wanaharibu. Hii sio haki. Mimi nakwambia mdogo wangu, hii sio haki. Lakini ukweli ni kwamba Jumamosi tunawafunga.
Jumamosi?
Jumamosi tunafunga. Jumapili tukutane mdogo wangu. Tukutane Jumapili. Tusipowafunga, mimi nakwambiaje, sitoshabikia mpira tena.
Msipowafunga?
Mimi natoka kwenye mpira tusipowafunga Jumamosi.
Au mechi umeshaichungulia?
Sijachungulia popote, mimi nimechungulia timu yangu. Sijui ushanielewa vizuri. Nimeiangalia timu yangu vizuri. Mpira ambao timu yangu inacheza. Timu inacheza mpira mzuri na wachezaji wana njaa. Lini umeyatazama mechi wewe? Hata kama tume draw, Simba imeshindwa kufunga goli. Lini? Lazima tuweke goli.
Si mechi ile ya kwanza mlishindwa.
Mechi ile Kibu kafunga.
Kafunga Kibu.
Kibu kafunga kwa kichwa, Kayoko kakataa kwa sababu zake tu. Kafunga kabisa goli zuri. Kayoko kakataa, lakini sisi ile mechi tunaona kabisa ni mechi ya ushindi.
Ni hesabu ile goli.
Goli lile ni goli. Kafunga kwa kichwa. Rudia tena klipu za ile mechi, utaliona goli la Kibu. Na ni mchezaji ambaye hawajui wamloge vipi, anawaumiza mno.
Na wanasema Kibu siku 500 hana goli NBC.
Haina shida, ndo hata ufunga kwenye mechi yule Kibu, sisi atatuvusha kutoka robo finali kwenda nusu, kutoka nusu finali kwenda finali, na ndo atafunga goli la finali. Kibu Dennis tumemgea mashindano ya kimataifa. Kwenye ligi yeye kazi yake anajua tuliompa.
Kwa ligi au kwa ligi mmwacha Mpanzu.
Kwenye ligi no, sio Mpanzu. Kwenye ligi kuna Jean Charles Ahoua, mchawi wa penalty. Alafu Kuna mtaalamu anaitwa Ateba, alafu kuna mtaalamu anaitwa Mukwala. Hao ndo tumewakabidhi ligi, au sio bwana? Lakini mashindano ya kimataifa ni Kibu Dennis. Hapa hatutaki afunge. Goli la Kibu likifungwa Jumamosi likataliwe kama yanavyokataliwa.
kama linavyokataliwa,
Kawaida yenu ni kukataa magoli yake, kataeni goli la Kibu. Aturuhusu Kibu Dennis afunge kwenye ligi hii. Unajua hadi Singida aliwafunga kule.
Singida.
Hey, aliwafunga Singida goli zuri tu, wakalikataa. Kataeni magoli ya Kibu Dennis, kataeni. Ahmed Ally, tunaomba fikisha hizi taarifa kwa uongozi. Goli la Kibu Dennis likataliwe. Hey, kama akifunga goli likataliwe. Tunafunga huko mbele.
Tunafunga michuano mikubwa.
Sisi tunafunga mashindano makubwa ambayo kwenye hii nchi timu pekee ina uwezo wa kuyacheza ni Simba peke yake. Hakuna timu nyingine.
Kuna Ikanga Lombo huko anaenda kuwapima watu umri, anasema nyie wazee.
Mimi namsikia tu huyo jamaa. Namsikia tu, hakuna mchezaji ambaye anaitwa hivyo bwana. Hayupo mchezaji anaitwa hivyo, labda mcheza ngoma huyo. Ikanga nini?
Ikanga Lombo.
Sasa jina la nani hili la hawa nani watani zangu wa Makonde hawa. Maana yake ni tusi moja kubwa, naomba nisitafsiri hapa. Tukiongea Kimakonde hapa, ukisema hivyo unapigwa bakora. Hakuna mchezaji anayeitwa jina kama hilo.
Ndio maana anawapiga bakora hapa.
Huyo ni mcheza ngoma, sio mcheza mpira.
Anakimbia.
Wewe unamwona Elia Mpanzu? Mchezaji kwanza anaitwa Elia Mpanzu. Kuna mkongo anaitwa nani Ikanga nini sijui hiyo. Hilo tusi. Mimi sitaki kulisema. Mtani wangu Jemedari Said ataona nimemtukana. Sijui shanaelewa vizuri.
Hilo neno.
Hilo neno ni tusi umakondeni. Kama Jemedari Said akiipata hii clip, najua atatafsiri hilo neno nje ya media, lakini ndani ya media ukilitamka hilo neno ni tusi. Haifai, na usirudie tena mdogo wangu kutaja hilo jina. Hilo ni tusi. Kwa Watanzania tuna watani zetu wa Makonde hawa. Mimi Mnyangi ndio sio bwana, watani zangu wa Makonde. Hilo ni tusi kubwa. Tena umemtukana mama.
Hivi mkipoteza kwa mfano hii mechi Simba Sport Club, ubingwa ndio basi.
Ubingwa bado upo. Tukipoteza hii mechi ubingwa bado upo. Haki itatendeka. Mimi naamini haki huwa inapatikana mwishoni. Kwa sababu gani? Ratiba yao imekaa vibaya. Ratiba ya Simba imekaa vizuri. Tumesikia tu mechi na mechi yao na nani na Tabora United wanaipanga ikafanyike pale kwa nani pale? Kwa huyu mbunge wao huyu. Hapo Dodoma hapo. Unaona bwana, wanataka ikafanyike pale. Bwana, mimi nawaomba uongozi wa Tabora mechi ikafanyike kwa Meja Isamuhyo.
Kwa nini?
Pale ndio machinjio yao, hawatoki pale. Kwa sababu gani? Walicheza na watoto wa Meja Isamuhyo pale ambao walikuwa na uchovu, wamecheza siku mbili zilizopita. No, siku moja tu. Siku inayofuata wakapangiwa mechi pale na Utopolo.
Au pale vitu vyao vingi.
Na vitu vyao pale haviingii. Kuna wapumbavu wao walijifanya kwenda kulinda uwanja. Wewe ulinde uwanja wa wanajeshi wewe. Kilichowakuta unakijua. Walikwenda kupeleka ushirikina. Au sio bwana? Wanajeshi wakagima. Au sio bwana? Hawakupeleka chochote, hata ilize haijaingia pale. Lile jeshi bwana. Mimi nawaomba Tabora wabadilishe maamuzi. Wakatae Dodoma, wapeleke mechi kwa Meja Isamuhyo. Mechi ikapigwe pale, washikaji zangu wa Tabora, Wanyamwezi, mechi yenu ikapigwe pale.
Ndio kodi unawapa.
Mimi nawapa kodi kama unataka pointi 3 mechi ikapigwe pale. Wamemnyanyasa hapa Azam Complex. Kama vipi wailete pale Azam Complex?
Au
Ipigwe pale ase. Na mimi nakwambia hata ikipigwa hapa Mwenge anakufa Utopolo, sio Dodoma jamani. Msipeleke Dodoma gemu. Ipelekeni Isamuhyo nani Mwenge au ipelekeni Azam Complex.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Mimi naomba mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club, aisee, tujiamini, mechi tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda kwa sababu tayari wenyewe wana hofu. Au sio bwana? Vikao vimeshaanza na watu wao. Au sio bwana? Katika kuweka mazingira ya ushindi kwenye hii mechi, lakini washajua kwamba wanakwenda kupasuka. Alo, narudia tena, anayekwenda kuwapasua ni mchezaji wao Yusufu Kagoma.
Anaenda kuwapasua.
Yusufu Kagoma ndo anawapasua Jumamosi 1-0. Magoli mawili anafunga Kibu yatakataliwa, goli 1-0 anafunga Yusufu Kagoma.
Mchezaji wao.
Mchezaji wao walipeperusha nani mkataba namna hii. Au sio bwana? Kama watu fulani wako kwenye kibao kata, au sio bwana? Lakini anacheza Simba mwanaume. Alafu mwanaume hiyo siku ndo anatia kamba. 1-0. Oya Simba tunakuwa mabingwa msimu huu, tunamfunga Utopolo 1-0, mfungaji Yusufu Kagoma.
Okay, shukrani.
Shukrani sana.